Kwa jina naitwa ALLY Hoza maarufu kama mbunge ambaye kura hazikutosha. Naamini wewe mtazamaji utakuja kusababisha kura zangu zitoshe. Kwa hivyo dua na maombi zinahitajika vile vile katika muktadha huo. Hivi karibuni baada ya ligi kuu kwisha ya Tanzania Bara, ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, inaonekana kuna katika klabu ya Simba. Mimi of course mimi ni sio mwanachama lakini ni mshabiki wa timu ya Simba Sports Club. Klabu ambayo ni moja ya klabu kubwa katika nchi yetu ya Tanzania. Wameonyesha mpira mzuri of course katika ligi, japokuwa haikuwa bahati yao kushika nafasi ile ya kwanza, nafasi ya juu kabisa. Sasa inaonekana kuna shinikizo la mashabiki kuhakikisha kwamba kuna baadhi ya viongozi watoke katika nafasi zao, migogoro inaongezeka na vitu kama hivyo. Mimi niwaambie kwamba si tu Tanzania, ni dunia nzima. Nafasi ile ya kuwa mshindi ni moja. Haiwezekani katika ligi yote duniani, katika nchi yoyote, nafasi ya kwanza washike watu wote, hapana. Kwa hivyo kama upande wa Dar es Salaam Young Africa wameshika hiyo nafasi ya kwanza, basi ni wakati wao kwa wakati huu. Sasa inapotokea mshabiki, wakati mwingine mshabiki mwenyewe hata uwanjani kwa mwaka anaenda mara moja, anashika vyombo vya habari, anaanza kupiga kelele. Mtu kama mwekezaji kama Mo unakwenda kumkolomea wewe, wakati mwingine mfukoni una shilingi 800, hata nauli yenyewe una, uwanjani unaenda kuchungulia tu juu kwa juu, hata uwanjani uingii, unakuja kumkolomea bilionea, mwekezaji mkubwa Tanzania, mtu anategemewa na taifa, alafu unaongea tu unavyotaka katika media na vitu kama hivyo. Kwa kweli sio haki. Wote ni wanachama, of course kuna mashabiki na vitu kama hivyo, na timu haikufanya vizuri kihivyo, lakini sio wakati wa kuwafanya wale watu ambao wanatusaidia katika vilabu vyetu wanyong'onye hivi. Lese wale viongozi wa juu na wale wawekezaji wakaondoka, wewe mshabiki ambao unatoka kwenu Mburahati utaifanya nini Simba? Kiingilio chenye cha kuungaunga mpaka ubebe mafenesi ufanye hivi, inakuwa sio haki. Kwa hivyo niwaombe mashabiki wa mpira Tanzania, mpira ni ajira, mpira ni uwekezaji. Vilabu hivi ni vya muda mrefu, lakini uwekezaji bado unaendelea. Watanzania wanaipenda Simba walio wengi, lakini pia kuna upande wa wadogo zetu wawekezaji, NBC kama hivyo wanaitegemea Simba. Sasa inapotokea unaitukana Simba, unaikosea adabu Simba, unawakosea adabu viongozi kwa sababu tuwe ni mshabiki, sio jambo jema. Nchi nini, vilabu hivi haviendeshwi sana na washabiki kama ambavyo tunategemea. Gate collection ukitizama katika mechi ambazo zinapita, hakuna kitu, huwezi kusajili mchezaji kwa gate collection ambapo ndio mchango mkubwa wa mshabiki. Kwa hivyo mashabiki tutulie, tuangalie wataalamu wa mpira wanasemaje. Tushe kumfukuza mwalimu mzuri Trott Moloto kutoka kule Afrika Kusini kwa sababu tu ya maneno maneno ya hapa na pale. Katibu mkuu mstaafu wa Simba Mwina Kaduguda shehe kusema kuongoza klabu kama Simba ni zaidi ya kuongoza wizara katika nchi, kwa sababu wakati mwingine katika hiyo klabu mshabiki wako labda ni waziri mkuu. Unaona changamoto iliyokuwepo sasa. Kwa hiyo muongozo wa waziri mkuu kwa upande wa mchezo, kwa mfano mpira wa miguu. Kwa hiyo ni changamoto kubwa. Ndugu zangu, kuongoza vilabu hivi sio jambo dogo kama ambavyo mashabiki mnafikiria. Kwa hivyo tujaribu kupunguza ile munkari, tujaribu kuiombea timu yetu, tutoe ushauri mzuri, angalau msimu ujao tuweze kufanya vizuri. Walitokea mashabiki mpaka wakamfuata yule mzee yule, sitaki kumtaja kwa hapa, wakamwambia yule mzee, tumekuja kunya nyumbani kwako. Mzee akamwambia kunyeni. Wale jamaa wakanya kweli, wakanya juu ya bati, wakashuka chini wakanya. Mzee alichowaambia, tuzungukeni nyuma huko kuna pipa la maji, mchambe, wakachamba wakaondoka. Sasa udhalilishaji wa namna hiyo kwa nyumbani kwa mtu kwa sababu tu ni kiongozi wa klabu cha mpira wa miguu, kwa hiyo sio sahihi kwa kweli. Mashabiki tuache hizo. Kama mtu labda bahati mbaya umebeti, umeliwa hela kwa bahati mbaya, basi ni vitu vya kawaida katika ushabiki wa mpira duniani kote. Tupunguze munkari. Klabu ya Simba ni klabu nzuri, ni klabu ina focus na wachezaji wazuri, inafanya vizuri, ishaanza kujulikana huko kimataifa. Kwa hiyo tuiunge mkono instead of kutupa madongo mengi, kuona viongozi wanakosea na vitu kama hivyo. Wawekezaji wanatumia muda wao, wanatumia facilities zao, wanafanya hizo financial institution na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuwaunge mkono, wajaribu kuwekeza kwa nguvu kubwa zaidi ili tuweze kufika mbali. Mkumbuke kwamba wachezaji kutoka West Africa wanakuja katika nchi yetu. Miaka ile ya mwanzoni mwa 2000 kupata wachezaji wakubwa kutoka Nigeria, Orji Obina, kulikuwa na Eze Mechuku na wachezaji wengine wakubwa kutoka huko duniani wamekuja Tanzania, jinsi ambavyo ligi yetu ilivyokuwa nzuri ya NBC. Kwa hivyo tusiuvuruge mpira wa Tanzania, unategemewa. Kuna watu wengine, unajua kuna mtu toka amezaliwa mpaka anafika umri mkubwa ajui kuuza genge, ajui kuuza duka, yeye kazi yake ni mambo ya mpira. Kwa hiyo unapoharibu mpira, maana unaharibu kabisa mfumo wake wa maisha yake kwa ujumla. Na vitu kama hivyo.